Kila mtu ana ndoto ya kufanikiwa, kila mtu ana ndoto ya kutimiza malengo yake. Na Mungu wetu ameweka vitu potential kabisa ndani ya kila mwanadamu. Yaani kila mwanadamu unayemuona ana kitu special kwa ajili ya hii dunia. Lakini wengi tunashindwa kuzifikia ndoto zetu au kukamilisha ndoto zetu kutokana na kwamba hatuna utulivu wa akili. Mungu amekuwekea vitu lakini anahitaji akili yako iweze kupembua. Biblia inasema hivi, ametupa uwezo wa kutambua mema na mabaya. Kwa hiyo kwenye akili zetu kuna uwezo wa kuchuja mambo, kuna uwezo wa kutambua kipi ufanye, kipi usifanye. Sasa sisi wanadamu wa siku hizi hatutulizi hizi fahamu. Unapotuliza akili yako, unatoa nafasi kwa ubongo wako kupokea mambo na kuweza kuchuja ili kujua hili linaweza kufanyika, hili lisifanyike, au hili ni baya, hili ni zuri. Lakini pia sio tu hiyo kwamba unampa ubongo kuweza kupokea vitu vipya, lakini utulivu wa akili unatoa pia nafasi kwa ubongo kuweza kutafakari jambo kwa kina. Wengi hatuna utulivu wa akili, ndio maana tunaishia kuwa watumwa wa ndoto za watu. Hebu nikupe mfano leo. Sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo vipodozi ndo big deal, hapa especially Tanzania. Ukiongelea vipodozi kila mtu atataka auze, kila mtu atataka auze turmeric, kila mtu atataka auze Kojic soap. Lakini unakuta binti au kijana ulikuwa na malengo mazuri tu ya kuuza nguo na kweli ulikuwa ushaanza kufanya vizuri. Kutokana kwamba huna utulivu wa akili, upepo wa biashara unapoyumba na wewe pia unayumba, unahama kwenye lile kusudi lako, unahama kwenye ile biashara yako, unahamia kwenye biashara ya watu. Bad enough unahamia kwenye business ambayo hujui chochote, you know nothing concerning your business, hujui ABC kuhusiana na hiyo business, hujafanya research yoyote, una jump tu kwa sababu umesikia sasa hivi vipodozi ndo habari ya mjini na wewe una jump. Hujui hata strategy gani utaenda kuziinitiate.